Mheshimiwa Rais mkubwa sana.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendesha harambee hiyo iliyosimamiwa kwa niaba yake na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, iliyoandaliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA, iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil uliopo Kikwajuni jijini Zanzibar. Akisoma hotuba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwepo kwa shughuli za kijamii katika sekta ya bima ni chachu ya maendeleo na kuisogeza karibu zaidi tasnia ya bima kwa wananchi.
Pia niendelee kuwakumbusha kuwa sehemu kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo na biashara ndogo ndogo. Hivyo ni mategemeo ya serikali kuwa kundi hili la wananchi litakingwa kikamilifu kupitia tasnia yetu ya bima.
Akizungumzia kuguswa kwake na msaada uliotolewa kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amesema,
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa kampuni na mashirika ya bima yote ambayo yametoa mchango wao kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vilivyobainishwa ili kuwasaidia vijana wetu wenye mahitaji maalum. Nawashukuru sana, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa kweli mmeonyesha jambo la kupigiwa mfano.
Naye kamishna wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania Bi Khadija Isa Said amemweleza Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuwa kuandaliwa kwa hafla hiyo kunadhihirisha jinsi gani mamlaka za bima zinathamini kutoa mchango wake kwa jamii, hasa kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Katika shughuli za kijamii mwaka huu, mamlaka kwa kushirikiana na wadau wetu wa sekta ya bima na mabaadhi ya benki ambao wameamua kujitolea hapa nchini imeandaa matembezi ya hisani ili kupata fedha za kuwezesha kuwasaidia watoto wenye uhitaji maalum katika shule tano zilizoainishwa kuwa zina uhitaji wa vifaa mbalimbali katika eneo la Unguja na Pemba.
Mapema asubuhi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameshiriki katika matembezi ya hisani kuchangia vifaa kwa watoto wenye mahitaji maalum yaliyoanzia mnara kumbukumbu ya Mapinduzi Square ya Kisonge kupitia ofisi za bima Mpirani Mnazi Mmoja na kumalizikia ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, ikiwa ni katika mwendelezo wa wiki ya bima Zanzibar ambayo kilele chake kinatarajiwa kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.